Kama hali ipo tofauti, Mwenyezi Mungu akupe shifa. Tuambatane sambamba kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka Kamisheni ya Ardhi kila ya Jumatatu muda na wakati kama huu. Na kukaribisha kwa mara nyingine tena, na leo tutakwenda kujadili zaidi kuhusu usajili wa ardhi. Mgeni ambaye tumemwalika ni Bwana Makame Sufian, huyu ni mwanasheria kutoka Kamisheni ya Ardhi. Jina langu ni Ali Kinasa na tutazungumza hilo kwa kina, kufahamu undani kwenye dhana ya usajili hadi kufikia kwenye eneo la usajili wa ardhi na mambo mengine ambayo yanahusu kamisheni kwa ujumla. Karibu sana Bwana Sufian.
Asante sana bana.
Si vibaya tukaangalia dhana ya usajili. Tunapozungumzia usajili na maana gani?
Tunapozungumzia usajili hapa tunazungumzia zaidi usajili wa ardhi, na tukisema maana usajili wa ardhi tunamaanisha ni kuweka taarifa sahihi zinazohusiana na ardhi husika katika sehemu sahihi ambayo ni yale kwenye madaftari yetu ya registration. Manake hiyo kazi inafanywa kupitia sheria namba 10 ya mwaka 1990, sheria ambayo imempa mamlaka mrajisi wa ardhi ambaye anateuliwa na Rais wa Zanzibar kufanya usajili. Ni yeye pekee ambaye ana mamlaka ya kusajili ardhi Zanzibar.
Na kama hiyo ni dhana ya usajili wa ardhi, kuna aina ngapi za usajili wa ardhi?
Usajili wa ardhi, kuna aina mbili za usajili wa ardhi. Sasa kuna aina ya kwanza ambayo inazingatia muda na pahali. Tukisema kuzingatia muda na pahali, kwenye neno la kitaalamu tunaita systematic registration. Tukisema systematic registration, maana yake tunarudi kwenye sheria ile ya utambuzi, maana yake sheria namba 8 ya mwaka 1990 ambayo inamtambua mtu. Kwa hiyo akishakutambuliwa, kwa sababu eneo linapotambuliwa linatangazwa, likisha kutangazwa na serikali kwamba ni eneo la utambuzi, wenzetu wanatumia neno kurasimisha. Kwa hiyo wanalirasimisha eneo lile kwamba sasa linakwenda kutambuliwa kwa kupangwa mipaka yake, na hapa yupo nani, hapa yupo nani. Wakisha watajaza fomu zile, wakisha kujaza zile fomu, kwa hiyo pale wanapopeleka zile hati zao kusajiliwa, ile ndio tunaita ni systematic registration ambayo inazingatia pahali maalum na muda maalum. Tukizungumza muda, tunamaanisha wanapotoa matangazo yao kwamba sasa tunatambua eneo hili. Wakisha kutambua wanaweka matangazo. Sheria inasema ndani ya siku 30 yanapowekwa juu majina pale kwenye ubao kwenye eneo husika, anaye malalamiko yake juu ya pale anapeleka. Asipopeleka manake zikimalizika siku 30, manake muda wa kupeleka malalamiko umekwisha, manake aliyepo pale ndio mwenye haki sasa ya kutengenezewa ile haki ya matumizi ya ardhi.
Hapata pokelewa malalamiko tena.
Hapata pokelewa malalamiko tena kwa sababu yameshafungwa. Siku 30 kutoka day 1 linapobandikwa pale mpaka zinamaliza, ndio muda wa kutoa malalamiko.
Na hizi taarifa huwa zinabandikwa sehemu ya wazi.
Taarifa zinabandikwa sehemu ya wazi. Tunawasiliana na sheha, anaweza akatuambia kwa eneo lake wapi pako wazi, kama ni shuleni, chuoni, msikitini, ambapo anahisi yeye eneo hili wananchi wangu wote wanafika pasi na kutoa kodi au kutumia gharama kubwa kwenda kuona majina yao. Kwa hiyo pale ikitolewa, sheha pia kama kuna mtu yuko nje, yuko wapi, jamaa zake, manake wote wanatakiwa waone ili wawasiliane kwa ajili ya kupeleka malalamiko yao juu ya yule mtu ambaye kajaza fomu kusema kwamba eneo hili mimi ndo nina haki ya kulitumia.
Aha, sawa. Hiyo ni aina moja.
Hiyo ni aina moja. Aina ya pili tunasema ni hii ni sporadic. Manake hiyo haizingatii mahali wala haizingatii muda. Ukizungumza hii haizingatii mahali wala muda, manake ni wewe mwenyewe unaishi katika eneo ambalo hata halijatangazwa, halijatambuliwa, lakini kwa sababu tu una hati yako. Hapa sharti ni moja kwamba hati ambayo utaileta kwa kusajiliwa ni lazima iwe imesainiwa na mheshimiwa waziri. Manake kama haikusainiwa na mheshimiwa waziri, sisi tunaihesabu hiyo haijawa hati.
Aha.
Na waziri tunomzungumza hapa ni waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi, sio mtu mwingine.
Na maendeleo ya makazi. Aha.
Kwa hiyo kama utakuwa una hati nyingine, zilikuwepo zile za transfer ya uhaulishaji zile manake haziwezi kusajiliwa kwa sababu automatic zile zilikuwa zinaishi kwa miezi 6. Ikimalizika miezi 6, manake kama hujatengenezewa hati, hujaomba kutengenezewa hati, Maanake hiyo karatasi ambayo umepewa certificate itakuwa imekufa na hapata kuwa na mtu pale ambaye ana haki ya kutumia lile. Kwa hiyo tunatoa zile, alafu unakwenda kwa ajili ya kwenda kupata kuomba kupatiwa hati yenyewe. Lakini kwa sasa hivi tumebadilisha sheria, kwa hiyo hatutoi tena ile certificate za uhaulishaji. Once unapofanya transfer unakwenda moja kwa moja kwenye hati. Huo ndio utaratibu. Kama ni hati, kama ni lease utakuwa unapatiwa. Kwa hizo ndiyo njia mbili za usajili.
Aha. Ni sawa sawa. Hizo ni njia mbili za usajili wa ardhi. Mtazamaji, tunazungumzia usajili wa ardhi na tunayezungumza naye ni mwanasheria kutoka Kamisheni ya Ardhi, ni Makame Sufiani. Yeye anatupatia taaluma ya kina kuhusiana na swala hilo la usajili wa ardhi. Lakini mbali na kutazama aina
Kuna kitu nataka niongeze hapa kidogo, ni sawa kwenye huu usajili wa ardhi. Manake tukisema tunasajili ardhi, hatumaanishi kwamba tunaisajili ile ardhi peke yake.
Ndio.
Tunasajili ardhi iliyokuwepo, lakini na kila ambacho kitakuwa kinatokea kwenye ardhi ile, maana nacho inabidi kije kisajiliwe. Kwa mfano, ardhi ile ni ya wakfu, manake tukitoa hati ile inatakiwa isajiliwe kwamba ile ni ya wakfu.
Kwa mfano.
Ardhi ile imekodishwa, manake tukitoa hati ile inatakiwa itolewe mkataba, usajiliwe mkataba ule wa kodi. Lakini hapo hapo inawezekana kwenye ardhi ile tumeshasajili, lakini ikaja ikatokezea mgogoro mahakamani. Kwa hiyo manake mtu wa pili ambaye analalamikia umiliki wa eneo lile ana haki ya kuweka pingamizi. Kwa hiyo akiweka pingamizi mahakamani, manake lile pingamizi lake anatakiwa aje alisajili pale kwenye usajili wa ardhi, ili na sisi tuweze kutambua itakapotokezea transaction yoyote tuweze kuzuia kwanza, kwa sababu kuna pingamizi ambayo imewekwa. Lakini pia tunasajili ile mikopo ambayo inatokana na ile ardhi ambayo sisi tuliisajili. Tumeshasajili ardhi, lakini una hati yako, mashallah, umekwenda benki umepata mkopo wako. Kwa hiyo ule mkopo ambao umeupata from the day one tunatakiwa sisi tuje tuusajili, ili na sisi tutambue kama kuna mkopo, kwa sababu kwetu kuna faida moja. Mtu akishakusajili, anayetaka kununua eneo lile anapaswa lazima aanzie kwetu ambako tumesajili, sio ende tena kamisheni. Tayari, eh? Maanake akienda kamisheni kwenye kitengo kile cha uhaulishaji atakuwa anajipotezea muda mwenyewe au anajitia gharama mwenyewe, lakini anatakiwa aje huku atachukua fomu ya uhaulishaji, kitu ambacho kabla ya kuchukua fomu ya uhaulishaji maana yake ataomba kufanya searching, upekuzi yakinifu, kwamba huyu anayeniuzia ndiye mwenyewe, hili eneo ambalo nanunua alivyoniambia ukubwa wake ndio huu, je, hii mipaka yake ni sahihi?
Hapo inakuwa ni
Maanake hivyo vitu vyote vinatakiwa tunakuwa tunavyo tumeviweka pale.
Na ikiwa tofauti na hapo.
Sasa ikiwa tofauti, maana yake ndio maana tunamwambia mtu fanya hiyo upekuzi yakinifu, tunakujibu kwamba hili huyu sio muhusika, muhusika ni fulani tayari, eh? Tumemaliza manake. Vingine vyote hatuwezi kukupa kwa sababu ni haki ya yule ambaye ni mwenyewe, sio haki yako wewe wala ya huyo ambaye anataka kukuuzia. Kwa hiyo details zitakazobakia ndani zitabakia siri, tutakujulisha tu kwamba huyo sio mwenyewe, hili li mwenyewe ni mtu fulani. Khalas.
Bwana Makame Sufiani, hebu tuweke sawa hapa. Tunapozungumzia usajili inatofautiana na utambuzi, inatofautiana na uhaulishaji.
Ni vitu vitatu tofauti, na ndio maana kwenye kamisheni utambuzi ipo swala la utambuzi na wana sheria yao ya utambuzi, sheria namba 8 ya mwaka 90 inayowaongoza. Na usajili tuna sheria ya usajili ambayo inatuongoza. Na hii uhaulishaji imeingizwa kwenye sheria ya kamisheni, marekebisho yake. Kwa hiyo wanaongozwa kama ni kitengo, kamati ambayo inakaa kwa ajili ya kupitia. Sasa tofauti yake uhaulishaji unapofanyika, uhaulishaji unafanyika kwa maeneo ambayo hayajapitiwa na utambuzi kwanza.
Nani baba wa wenzake?
Tayari, eh? Kwa hiyo kuna uhaulishaji wa maeneo ambayo hayajapitiwa na utambuzi, kuna uhaulishaji wa maeneo ambayo yameshapitiwa na utambuzi, kuna uhaulishaji wa maeneo ambayo yameshasajiliwa. Maana neno la kuhaulisha ni kuhamisha haki ya mtu kuipeleka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo njia tu za kuhaulisha ndio hizo zinatofautiana.
Zinatofautiana.
Ukienda kuhaulisha kwenye eneo ambalo limeshatambuliwa na kusajiliwa, Gharama zake zinakuwa ndogo kwa sababu kila kitu chake limeshapimwa, eneo lile linajulikana ukubwa wake. Kwa hiyo gharama za kupima utakuwa wewe huna. Limeshatambuliwa eneo lile, kwa hiyo gharama za kulitambua utakuwa wewe huna. Hutakuwa huna gharama za beacon. Kila kitu kitakuwa kipo. Wewe utakwenda pale utachukua fomu ambayo inauzwa 70,000, inauzwa 60,000, utalipa 60,000, utapewa control number, utapatiwa fomu, utakwenda kujaza, ukirudi unarejesha na vielelezo ambavyo vinatakiwa kuwemo mle kwenye ile fomu, ikiwemo hiyo karatasi yako ya mauziano, kitambulisho cha muuzaji na mnunuzi. Na nasema muuzaji, lakini ikiwa kama hiba maana yake ya aliyetoa na aliyepewa.
Ndio.
Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hivi vyote vinaweza vikaambatanishwa mle, tukajiridhisha kwamba huyu kweli wameuziana na wamemalizana, kwa hiyo tunakwenda kutengeneza.
Huu ni uhaulishaji.
Kwa hiyo hiyo ndio tofauti yake. Uhaulishaji ni eneo ambalo halijatambuliwa hata mara moja, halijawahi kupimwa hata mara moja, halijawahi kutolewa hati hata mara moja, unakwenda kuhaulisha. Lakini kuna mengine yameshatolewa hati, kwa mfano Tunguu, maeneo mengi yale yamepimwa ya Tunguu na yametolewa hati, lakini kule hakujafika utambuzi. Kwa hiyo mazali hakujafika utambuzi, utakwenda kwenye uhaulishaji. Lakini kitakachokufanya wewe kiwe rahisi, kwa sababu pana hati ambayo ina mchoro wake, kwa hiyo wewe transaction yako itakuwa ya muda mfupi, kwa sababu vitu vingi vipo.
Itakuwa kielelezo Ndio.
Lakini ikiwa ndiyo kwanza uko maeneo ya Kianga huko, fuoni fuoni huko, manake huko we lazima uende ukapimiwe, utengenezewe planning guidance, itengenezwe ramani, mchakato unahitaji gharama.
Mchakato huo unahitaji gharama.
Kwa hiyo huu wote itabidi ulipie kwa ajili ya kutengeneza. Lakini tukitambua serikali inabeba liability ya kosti nyingi, maanake kosti kubwa inabebwa na serikali. Maanake hiyo ya kupima inabebwa na serikali, hiyo ya kuchukua fomu inabebwa na serikali. Utambuzi hawakutozi hata chochote mpaka unapatiwa hati yako, utambuzi hawakutozi kitu. Kwa hiyo ile hati tu, manake huwezi kupewa na utambuzi, lazima upewe ofisi ya mrajisi wa ardhi, ndio mwenye mamlaka ya kuitoa hiyo hati pia. Hiyo ambayo ishatambuliwa, mwenye mamlaka ya kuitoa hati hiyo ni mrajisi wa ardhi, sio mtu mwingine.
Mrajisi wa ardhi.
Kwa mujibu wa sheria yake namba 10 ya mwaka 90 ndio inayomuongoza. Na akishasajili tu, maana yake yeye ndo anapaswa kuholdi ile hati. Wewe unachopewa ni matumizi ya ile eneo, lakini hati ya matumizi ya ardhi inaholdiwa na yeye. Chochote kitakachohitajika kwenye hati ile, kwenye eneo lile, manake yeye ndo anatapaswa kuulizwa na kutoa maelekezo juu ya kile ambacho kipo pale.
Aha. Nitaka kufahamu kidogo nani baba wa mwenzake au nani baba hapa kati ya utambuzi, uhaulishaji na usajili?
Haya, hawa wote wanategemeana, lakini wapi hati inamalizia ni ofisi ya msajili, mrajisi wa ardhi.
Ni mrajisi.
Mrajisi wa ardhi. Manake mtambuzi atatengeneza, ataipeleka ofisi ya mrajisi wa ardhi. Anayetengeneza hati ataipeleka kwenye ofisi ya mrajisi wa ardhi. Ukiwaangalia hawa ni watu ambao watatu, watu wanne hawa. Kuna idara ambazo zimo ndani ya kamisheni, idara ya mipango miji na vijiji, idara ya upimaji na ramani, idara ya ardhi na mrajisi wa ardhi.
Ramani.
Kwa hiyo mipango miji anaanza, anakwenda kutengeneza planning guidance. Akimaliza kutengeneza PG yake ambayo ndio planning guidance au miongozo, anampa mpimaji.
Ndio.
Akimpa mpimaji, mpimaji kwa kufuata ile planning ambayo kapewa, anakwenda kutengeneza mchoro na kuweka beacon ya eneo lile. Kwa hiyo mpangaji ni mipango miji ambaye hapa ikae njia, hapa ikae ploti, hapa pakae nini, ni yeye.
Hapa eneo la wazi.
Ehe, akimaliza mpimaji anakwenda kuweka kwa mujibu alivyoelekezwa na mipango miji.
Ndio.
Akimaliza yeye kuchora mchoro wake anaushusha aidha kwenye kitengo cha hati ama cha utambuzi, maanake inategemea ni nani. Ingawaje utambuzi wana mpimaji wao na ni wao, lakini tunazungumza ile procedure ilivyo. Maanake mtu wa hati analetewa mchoro, akiletewa mchoro kashaletewa na mpango wa matumizi ya eneo lile, kama hili ni la biashara, kwa hiyo mchoro unaochora na hati unaoitengeneza kwa ajili ya biashara, hili la huduma, kwa hiyo anaweka Kwenye hati anatengeneza kwamba hii ni huduma. Akisha kumtengenezea anatia details zake mtu wa hati. Akimaliza yeye, inapelekwa kwa Mheshimiwa Waziri kwa kusainiwa, inapelekwa kwa katibu mtendaji kwa kusainiwa. Wakimaliza hao wote wawili, inachukuliwa na mtambuzi, anaipeleka ofisi ya mrajisi wa ardhi, anamkabidhi mrajisi wa ardhi kwa kumaliza shughuli zake.
Aha.
Sasa hiyo ndio utaratibu.
Sasa ni upi hasa utaratibu wa usajili wa ardhi?
Utaratibu wa usajili wa ardhi ndio kama huu ambao nimeusema, manake ni wa njia mbili. Wa njia ya kwanza ndio huu hati ambayo inatoka utambuzi, ambayo imefuata utaratibu huo, eneo limerasimishwa, akisha kutengeneza hati, kinachopaswa kwenye kutengeneza ile hati kuwe kuna vielelezo ambavyo vinahitajika, vinavyokamilika, vinavyomfanya yeye huyu atengenezewe haki ya matumizi ya ardhi. Manake kuna mtu anaweza akaja, unajua kwenye jamii yetu tuko, kuna watu wanawezekana akawa mtu nyumba si ya kwake, kawekwa tu kaa hapa, lakini kakaa muda mrefu, mwingine mwenyewe yuko nje, na sote sisi tunamjua huyu anaokaa ndo mwenyewe, lakini kumbe yeye anamjua mwenyewe ni nani, au kuna baadhi ya watu pia wanamjua mwenyewe ni nani.
Kwa mfano vigezo hivyo vipi?
Kwa hiyo anatakiwa kwanza adeclare kwamba mimi ile eneo si la kwangu, mwenyewe ni fulani. Kwa hiyo yule mwenyewe ndo anatakiwa atambulike, details zake zipatikane, eneo kalipataje, atoe maelezo, lakini aweke na kielelezo cha kulipata hilo eneo, lakini aweke kitambulisho chake. Maanake kitambulisho, kwa sababu sheria inasema Mzanzibari ndo mwenye haki ya matumizi, asiyekuwa Mzanzibari atakodishwa.
Yeah, kuna ile list.
Ndio hiyo lizi yenyewe, ndo anakodi sasa. Kwa hiyo huyu tunamwangalia yeye, ndio maana tunasema uweke kitambulisho. Huna kitambulisho, umetuletea hizo pasipoti nini, utakwenda kwenye lizi. Ingawaje tayari sasa hivi tumeshafanya marekebisho mazuri, diaspora na wao tumekuwa tumewapa, lakini hii ya diaspora tuje tuizungumze kwa siku yake, kwa sababu ni ndefu,
Kuja kuizungumza vizuri, maana huko kuna mambo mingi sana.
kuna mambo mengi sana huko.
Aha, sawa. Umezungumza hapo kwamba baada ya yote kufanyika hayo, matokeo ya mwisho, taarifa zile kwenda kwa mrajisi wa ardhi.
Mrajisi wa ardhi.
Hebu tueleze kidogo, hapa afisi za mrajisi wa ardhi zinapatikana wapi sasa?
Kwa hapa Zanzibar, ofisi ya mrajisi ardhi inapatikana kwa Mchina mwisho pale penye jengo lile la bodi ya mikopo ya elimu ya juu, ghorofa ya mwanzo, pale ndio ilipo ofisi ya mrajisi wa ardhi.
Ndio.
Kwa hiyo mkabala na shedi pale.
Mkabala na Sheli pale.
Kwa hiyo ukifika pale wewe, manake lazima kwanza ujue kwamba ile eneo limeshatambuliwa. Ukishajua limeshatambuliwa tu, manake unaweza ukaanza pale katika kufanya mambo yako. Ile alikutambuliwa, manake wewe usianze pale, nenda kaanze Mabluu ambapo zipo ofisi kuu sasa za kamisheni. Kwa hiyo unajitambua pale. Ukitoka kule ukija kule tumekutambua, maana tunaangalia, nataka eneo fulani, searching yangu hii, mimi nataka kununua eneo fulani, tunaliangalia, tunamwangalia na mhusika, ndiye tunakupa fomu yetu, unakwenda kujaza.
Vipi kuhusu Pemba?
Na Pemba ofisi zipo Machomane pale, tuna ofisi yetu pale, jengo zima ni la kamisheni ya ardhi. Kwa Pemba kuna faida moja kwamba idara zote unazoziona ndani ya kamisheni ya ardhi zimo ndani ya jengo moja, kwa hiyo prosesi yote inafanywa ndani ya jengo moja.
Kuna baadhi ya watu ambao wameshawahi kujitokeza katika mchakato kama huo na hawakufanikiwa kufanya usajili eti kwa sababu kuna vielelezo hawana.
Wapo wengi sana.
Uzoefu unaonyesha nini hasa ambacho kinakosekana au kinawapa ugumu Wazanzibari na ikafikia hatua wao kukosa nafasi hiyo ya kusajiliwa ardhi?
Unajua Zanzibar kwanza lazima tukubali kwamba hapo zamani hayakuwepo haya mambo ya kutafuta hati, mambo ya nini. Unakwenda unafyeka eneo, unakaa, unajenga banda lako, unakaa ndio pako. Unakwenda unafika eneo kwa hiyo ile taaluma ya watu sasa kwenda kupimiwa, manake eneo lako unatakiwa ukaombe tu upimiwe uje upatiwe hati. Lakini ile taaluma sasa ndio kwanza sasa hivi ndio imekuwa inakuja kwa wingi. Kwa hiyo watu sasa ndio wamekuwa wanakuja, lakini huko nyuma walikuwa hawapo. Kwa hiyo ni taaluma ndio kitu cha kwanza, ile elimu.
Manake bado tunajitahidi kutoa elimu, lakini bado vijijini watu wengine bado haija.
Na hiyo elimu ni pamoja na kufahamu kwamba ili nisajiliwe lazima niwe na vielelezo fulani.
Ndio elimu yenyewe baba, ili usajiliwe lazima uwe na vielelezo fulani. Kwa mfano unaangalia, unakwenda Jambiani, wazee wetu wamekaa wapo kule, lakini hati zinakwama kwama kwa sababu ya nini? Kuna vielelezo hawana. Kwa hiyo lazima tutafute means nyingine, tuangalie tunawasaidiaje kwenye hili ili kuweka taarifa sawa. Shida inakuja moja tu. Unapokurupuka kwenye kusajili na kutambua kwa haraka sana, maanake unaongeza migogoro, jambo ambalo sio lengo la utambuzi na usajili. Lengo hasa la utambuzi na usajili ni kuondoa kwa kiasi kikubwa sana migogoro ya ardhi. Na hili ni jambo, kwa sababu migogoro ya ardhi mara nyingi mingi yao ni ya mipaka. Ndio migogoro ya ardhi ya Zanzibar.
Ni sawa.
Ile ya ownership kwamba kuna mtu anamiliki hapa na yeye anamiliki hapa ipo, lakini mingi yao ni ya mipaka.
Mipaka.
Umeongeza hapa, umeziba njia, umefanya nini, ndio migogoro yetu iliyo mingi. Sasa tukienda kwenye utambuzi, utambuzi unakwenda kukuwekea beacon. Na nikwambie shekhe, beacon hata kama utaijenga ndani ya chumba chako, si ushawekewa beacon? Ukaenda ukazidi ukaweka ndani ya chumba chako, akija mtaalamu na chombo chake atakwambia kwamba hii beacon iko sehemu fulani. Hata kama nyumba yako imezidi mbele, atakwenda kukupeleka hapa ndio ilipo beacon, kwa sababu chombo kitakuwa kikisha kuingizwa, vipimo vyote vikiingizwa, manake vishakaa.
Kuna teknolojia maalum ndani ya beacon.
Kuna teknolojia maalum ambayo hiyo ndio inayofanya sasa mtu akienda tu eneo hili limepimwa, anasoma, anajua mpaka wa kila pahali.
Inatambua mipaka.
Na ukitembea inakwambia sogea pale, mpaka ukisimama inakwambia hapo uliposimama ndio ndipo, au kama sipo anakwambia sogea kwa hivi, maanake inakupeleka mpaka unafika. Kwa hiyo hili linaweza likatatua, na ndio maana kwenye hili serikali tunatakiwa tuongeze nguvu nyingi zaidi kwenye kurasimisha. Wenzetu Rwanda ndo alilolifanya, na ndio maana sasa wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, hakuna migogoro ya ardhi, kwa sababu ya kuingiza nguvu zao kwenye utambuzi, wakalitambua eneo lao lote. Kwa hiyo sasa hivi ukienda tu we nataka kununua pahali fulani, ukipeleka tu pale, huyu mwenyewe fulani, eneo hili liko hivi, lina ukubwa huu.
Lakini sasa hivi si kamisheni inafanya shughuli hizo za utambuzi.
Tunafanya shughuli za utambuzi, lakini shughuli za utambuzi kama nilivyokuambia, gharama zake zinabebwa na serikali zote.
Na
Manake upimaji wa eneo ambao haupungui 200,000, 300,000, 400,000, inategemea na eneo. Planning guidance ambayo nayo inahitaji kulipiwa, lakini zote hizo zinabebwa na nani? Fomu inahitaji na yoyote inabebwa. Mafuta yale ya kwenda kule, wapimaji, vifaa vile, saruji za kuweka bikoni, nondo zile, vyote vinalipwa na serikali vile. Kwa hiyo vyote vile vinatumia gharama. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi tupo Maungani ndo tunafanya utambuzi. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi tuko kwenye ndo tuna display yale majina ya wahusika. Kwa hiyo kama kuna claiming yoyote mtu anaweza akaweka. Nafikiri kama zimebaki ni siku 4-5 tu ndo ambazo zimebaki ili limalize hilo zoezi lenyewe.
Zoezi. Aha. Sawa.
Na kwenye hili kuna faida moja, utakapochelewa wakati zoezi limefanyika, ukawa hupo wakati zoezi limefanyika, ukija gharama hizi utazibeba mwenyewe zote, utabidi ubebe mwenyewe, kwa sababu lilipopita haikubebei tena, kwa sababu hatuwezi tukatia mafuta.
Serikali haikubebei tena. Na nimesikia pengine unapigwa na penati pia.
Hakuna penalty, hakuna penalty, ni hizi gharama tu.
Hakuna penati. Ni maneno tu hayo yapo huko nje.
Penalty wanatishana, lakini hakuna penalty.
Sawa. Tuzungumzie kwa ujumla. Kama ni hayo na umetueleza kwamba muhimu ni elimu, lakini ndani ya taaluma hiyo watu wakafahamu vielelezo vipi vinahitajika. Si vibaya pia tukaeleweshana hapa kuhusu umuhimu wa kusajili ardhi.
Haya, kwenye kusajili ardhi kuna umuhimu mkubwa sana, tena muhimu sana. La kwanza, umuhimu wake unatusaidia kwenye kumpa usalama yule mwenye hati ya haki ya matumizi ya ardhi. Manake tunakuhakikishia, tunakuguarantee usalama wa eneo lako, kwa sababu sisi ndo tuna vile Eneo lako tunalitambua kwa sababu tunalijua ukubwa wake, tunamjua nani mmiliki, lakini tunajua kila kilichotokea kwenye eneo lako, kama kuna mkopo, kama kuna nini. Kwa hiyo tunakuwa guarantee sisi, na hili linasaidia sana, manake wenzetu mabenki wanahitaji kutoa mikopo, lakini ukitoa mkopo unaweka rehani, manake unaweka dhamana, mortgage wanaita zile.
Ndiyo.
Kwa hiyo wengi wanakuwa wanahitaji hati. Hapa ndo panatakiwa mabenki wawe makini. Hati ambazo hapa tunaita ni hati za haki za matumizi ya ardhi zinatolewa na Wizara ya Ardhi peke yake na zinasajiliwa na ofisi ya mrajisi wa ardhi. Kuna ambazo zimesajiliwa, kuna ambazo hazijasajiliwa, lakini lazima ziwe zimetolewa kwenye Wizara ya Ardhi ya Zanzibar na si kwengineko. Kwengineko kunakuwa hakuna, kwa sababu hawapitii, hawaoni eneo, hawapimi eneo, hawalikagui eneo wanapotaka kutengeneza mambo yao.
Kwa inawezekana hati ikawepo, hii ni hati, lakini haijasajiliwa.
Haijasajiliwa
Na hiyo hati inawezekana inatoka kwenye wizara husika, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, lakini haijasajiliwa kwa sababu haijapita kwenye afisi ya mrajisi wa ardhi.
ya ardhi sawa sawa ya msaji wa ardhi.
Sasa inakuwaje hapa?
Na hapa kwa sababu moja tu, lazima ipelekwe kwenye ofisi ya mrajisi wa ardhi ile ambayo imetambuliwa, inatoka kwenye kitengo cha utambuzi, ile lazima ipelekwe direct.
Imetambuliwa.
Hii ambayo ni grant ambayo zamani watu, sasa hivi bado, lakini kuna kipindi ilikuwa maana serikali inapima maeneo, inatoa hati kwa wananchi wake, inakupa ardhi, maana yake unalipia gharama ndogo tu unapewa ardhi. Kwa hiyo zile hazikusajiliwa kwa sababu zile hazimo kwenye kutambuliwa au kwenye kurasimishwa, hazimo. Sasa hizo ndio hizo tunazoziita sporadic, ambazo mtu akiona umuhimu wa kwenda kusajili ardhi yake ili kuiweka salama ardhi yake, maana yake atakuja kule. Kwa hiyo atakapokuja kule, kama beacon hakuna, kwanza tutaamuru ikatiwe beacon ili mipaka iwekwe vizuri, tukisha tutaweka kwenye ramani vizuri iwe inasomeka sawa sawa, ikisha tutaisajili. Maanake tunaposajili hatubakishi hata elementi moja ya kutoa shaka au ya kuweka shaka kwenye eneo.
Sasa binafsi mtazamo wako, huoni kwamba hapo kama tuna utitiri wa kupita maeneo mbalimbali ambayo pia inaweza kupelekea ukakasi kwa baadhi ya wananchi katika kuona umuhimu wa suala hili la kusajili ardhi moja kwa moja?
Kuna haja hiyo kwa sababu unajua mwanzo tulikuwa tunatumia hii njia moja tu, hii njia hii ya systematic tu, hizi nyingine zilikuwa hazipo. Hii nyingine tulikuwa hatuifanyii kazi, lakini hii nyingine ndio inatakiwa ifanyiwe kazi. Na sasa tutakapofanyia hii kazi, maanake pia itaturahisisha hata kwenye utambuzi, maanake kaja mtu mwenyewe ndo kashaturahisishia kazi huyo. Sisi tukifika kule, yeye tunamjua huyu yupo, tunaendelea na wengine, tunamaliza. Kwa hiyo tunaweza tukapita mitaani kufanya
Nakushukuru sana Bwana Makame Sofiani, mwanasheria kutoka Kamisheni ya Ardhi, kwa kutujuza hayo.
mwanasheria kutoka kamisheni.
Bila shaka tutakualika kwa mara nyingine.
Lakini kuna kitu kidogo niwape, unajua.
Muda wetu umetuacha mkono, samahani.
Asante bwana.
Tutakuja mara nyingine kuzungumzia zaidi, kwa sababu kuna jambo nimeliona ni muhimu sana, tuje kulizungumza hapa kuhusiana na hili swala la mwisho.
Ndio.
Nafikiri itakuwa ni njia rahisi ya kupata ufafanuzi.
Inshallah.
Mtazamaji, tumekamilisha katika hatua hii ya kuangalia usajili wa ardhi, na tuliyezungumza naye ametuelewesha kwa kina kuhusiana na hili. Mimi sina la ziada. Jina langu ni Ali Kinasa. Tukutane katika hatua nyingine na kutakia kila la heri ZBC kwa vipindi.